Karibu sana, mpira umemalizika, Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe, matokeo ni 1-0. Yaani TP Mazembe wakipata ushindi wa goli 1-0. Nipo na shabiki kindakindaki wa wekundu Msimbazi Simba, K Mziwanda, mwenye maneno yake kweli kweli. Leo nataka kujua amepoa, ana vibe na mchezo aliuonaje? K, mambo vipi?
Yeah. Fresh kama kawa.
Wewe upoi?
Mimi siwezi kupoa. Yeah.
Mchezo uliuonaje siku ya leo? Mnapoteza mchezo wenu wa siku yenu ya sherehe kabisa, kama kitumbua kimeingia mchanga, wanasema tayari sherehe imeingia mvua, mashewa na kulawima.
Mimi kwanza niwape congratulation TP Mazembe. Hongera sana. Tumefurahi, tumepata soka zuri, tumepata ushindani wa dhati. Kupoteza na timu bora sio dhambi. So binafsi yangu najisikia furaha. Nawapongeza sana Mazembe. Wamekuja kutupa challenge ya dhati ya kweli kweli kweli. Kwa mimi nimeshuhudia mchezo mzuri, lakini congratulations pia kwa wachezaji, tumewaona na ilikuwa ni matamanio yetu sisi kuwaona. Tumewaona siku yetu ya Simba Day, tumefurahi, uwanja umejaa, sherehe imefana, wana Msimbazi wamefurahi, na hapa tunavyozungumza wana Msimbazi wanaelekea kidimbwi kwa ajili ya kwenda kuendelea na furaha. So binafsi nimeona mchezo mzuri, mchezo wa ushindani. Tunapozungumza mabingwa kwa mabingwa wanacheza, tunamaanisha Simba ni bingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara, TP Mazembe ni bingwa mara 5 wa ligi ya mabingwa Afrika. So mabingwa kwa mabingwa, ilikuwa ni mechi dume, mechi kubwa. Tulikuwa tumecheza na timu bora, yani timu bora. Kwa hiyo hivyo inapokutana timu bora lazima mmoja ashindwe. So wao wameshinda, mimi nawapa hongera, hongera sana. Sisi wana Msimbazi tumeridhika na tumeenjoy kwa kiwango ambacho wametuonyesha leo, na wana Msimbazi pia tumefurahi na timu yetu tumeiona, tumeona wachezaji wetu, tumeona ni kwa jinsi gani performance zipo. Kwa hiyo ni moja kati ya burudani ambayo tumeipata. Tumepoteza na TP Mazembe, tumefurahi pia kupoteza na timu bora wenzetu, timu ambayo tunashiriki nayo mpaka hatua za robo finali, mpaka nusu finali huko hivyo. Kwa hiyo mimi najisikia furaha, nimeona mchezo mzuri wa ushindani na ile challenge ya dhati. Congratulations kwa Mazembe.
Tukiachana na matokeo, tuzungumzie tamasha kwa ujumla, kuanzia asubuhi mpaka kilele cha saa 2 kama sio saa 3. Tamasha lilikuwaje?
Kwanza nimshukuru Mungu, tamasha lilifana, na mimi kuanzia asubuhi ndio nilikuwa nasimamia hii shughuli mpaka muda saa 9 nikaachia watu wengine wakawa wanaendelea kama ma MC. So ilikuwa shughuli kubwa na Msimbazi wameenjoy, and namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii. Kwangu naenda kuandika ni historia, kuja kuhutubia ama kuzungumza ama kuwa MC kwenye mechi kubwa kama hii, timu kubwa kama hii, lakini siku kubwa pia, kwa sababu naamini 90% ya Watanzania walikuwa wakifuatilia hii mechi. Kwa hiyo mimi kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu Simba kuniamini na kunipa hii nafasi, na nashukuru kwa ambacho nimekifanya. Asante kwa wale wote ambao wamenipongeza, asante kwa wale wote ambao wamenipa ushauri mbalimbali, nimeupokea. Ilikuwa siku nzuri, na mimi mwana Msimbazi wote kwenda kumuuliza atakwambia leo ilikuwa ni siku nzuri. Tumeujaza uwanja bila maneno ya watu. Hii ndio nguvu ya Simba, one team one dream. Yeah.
Wapinzani ama watani wa jadi hawajapata matokeo mazuri huku walikotoka. Usicheke K. Wapinzani hawajapata matokeo mazuri kule walipotoka.
Na wameshatoka, malizia washatoka.
Wametoka katika michuano ya kimataifa. Unazungumziaje hatua hii ambayo mtani ameshindwa kuendelea?
Da. Sasa mimi nitazungumzia nini? Unajua mimi ni Mtanzania eh. Mimi naona haya, naona hovyo. Unajua mama yuko Marekani sasa hivi. Mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka mahusiano mazuri kule nje. Sasa hawa vibwengo wanaharibu. Hivi sisi tutaeleweka kweli? Wanaletea taifa aibu. Mimi binafsi sina cha kuambia, kwa sababu tayari moja kati ya target kubwa ambao wameipoteza ni hii. Kila timu inapoingia kwenye, inapoanza msimu mpya inakuwa na target. Target ya Simba ni kutetea ligi, naamini ubingwa wa ligi kuu, lakini target ya Simba ni kufika hatua ya nusu finali. Target ya Simba ni kuchukua ngao ya jamii. So target ya Simba sio kushinda kwenye Simba Day. Japokuwa tungeshinda tungefurahi zaidi. Tumefungwa bado tunafurahi.
Kwa hiyo mimi ninachoambia ndugu zangu, mimi naumia, I feel bad kuona taifa linadhalilika, kuonekana kama Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu. Kila anayekuja anajipigia tu. Mechi tatu mfululizo hizi. Ya kwanza amepigwa na Bwana Kapumbu, ya pili wamepigwa hapa hapa Taifa, ya tatu anaenda kutolewa tena. Kwa hiyo hii bwana ni hasara bila hasara. Yeah, sisi tunajisikia vibaya kwa sababu tunapambana sana kama Simba kuhakikisha sisi tunapeleka timu nne. Lakini tunaona nafasi zinachezewa, watu hawaheshimu. Tunajisikia vibaya, hatupendi na tumechukia kwa taifa linadhalilishwa. Na walivyokuwa waajabu wameenda na Air Tanzania, walivyokuwa waajabu wetu wanaenda kutangaza mlima Kilimanjaro. Hamna kutia aibu mlima, ni kudhalilisha mlima Kilimanjaro, kudhalilisha taifa.
Mnakutana nao hawa tarehe 25.
Of course nakutana nao sisi, waje tukabidhi kama walivyotukabidhi Kigoma basi. Unajua Simba inapokuwa inaona kombe uwanjani inakuwa ni zaidi ya Simba mwenye uchu. Yeah. Kwa hiyo hivyo waje tukabidhi kombe letu, waache kucheza mpira Instagram, waache kucheza mpira kwenye magazeti. Kuna magazeti ukiona wanavyoandika ukasema Barcelona hii hapa. Nenda uwanjani sasa.
Okay, nikutakia usiku mwema.
Asante sana.
Asante.
Pamoja.
Bwana, mchezo umemalizika. Simba Day 1-0 ndo matokeo, mkiongozwa ama mkipoteza mchezo huu. Unauzungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri na hakika kabisa TP Mazembe ni timu ambayo ilikuwa dhaifu hali kwenye kimataifa. Kwa hiyo wamefanya usajili mzuri na wao wameamua sasa, wanaamua kwenda kwenye mashindano ya kimataifa wakiwa wazuri. Lakini pia Simba tuna siku chache hapa tunakutana na watani wetu, alafu kwenye kile kitu tunatakiwa ile ngao tusiiache, kwa sababu tumepanga kwamba tusiwabakishie kitu. Kile walichochukua kikombe cha maji chumvi ndo kinawatosha. Lakini leo wamekuja wana Simba wote wamefurahi, kwanza kujaza uwanja saa 7 tu ulikuwa ushajaa, hakuna mtu aloruka ukuta wala nini. Wana Simba watulivu kwenye jambo letu, tumeingia vizuri getini, umeona? Lakini pia wameweza kuona ujio wa wachezaji wapya. Umeviona viberenge kinapita banda, wanakwenda utafikiri viberenge. Lakini licha ya hivyo kuna mtu mmoja anaitwa Saido Kanuti, yule mtu zaidi ya barakoa.
Unamaanisha nini?
Zaidi ya barakoa. Barakoa si ndogo, ukiweka puani inatosha. Maana yule jamaa alikuwa sio mchezo, kwa sababu tumempata kiungo wa juu ambaye anakata umeme na ana drive mpira kwenda kufanya mashambulizi na anapiga pasi za mwisho. Kwa hiyo huyu mtu ni sahihi sana, tunategemea makubwa makubwa yasiyowahi kutokea kwenye Simba hii.
Labda kilichowafanya Simba wapoteze mchezo wa leo ni kipi? Mmemiliki mpira, mashambulizi yalikuwa huku na huku, lakini mwishoni kabisa Simba, mashabiki wa Simba wanaondoka kimya.
Kweli mpira ndo ulivyo, lakini sisi tumewekea, yani hatukutumia nguvu nyingi sana. Walivyotufunga wao, ukaona sasa wachezaji wenyewe wakaamua tuwafunge, tusawazishe. Ukaona ule mpera mpera walivyopelekwa, wanatoa, wanabutua, peleka peleka, lakini dakika hazikukizi, ndio maana hivyo. Nguvu kubwa sie tumeweka kwenye tarehe 25, ipo karibu. Wachezaji wangefanya makubwa sana hapa, wengine wangeweza kupata majeraha na nini. Kwa hiyo sio nani, leo ni siku yetu ya furaha, tumekuja kuona wachezaji wetu na tumefanya jambo letu limekamilika kabisa, hatujaiga watu. Tunashukuru Mungu kwenye hilo.
Mmepata pre-season ya kutosha, wachezaji wamepata pre-season ya kutosha, wamefundishwa mno na mwalimu zaidi ya wiki 6. Unaonaje maandalizi yao na timu nyingine za ligi kuu soka Tanzania bara?
Wakati tumepata huo muda, lakini tukumbuke hapo hapo kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawana umoja kwa sababu walikuwa kwenye timu zao za taifa wana nani. Kwa hiyo ina maana haijasema kwenye ligi hapa ndo tutaiona sasa timu, wachezaji wale walokuja wageni yani wataweza kuizoea hali ya hewa na wataanza kupiga mpira mkubwa, lakini tuna hakika hawa wachezaji, ujio wa hawa wachezaji mpya, hii Simba itakuwa nyingine kabisa kwenye taifa hili.
Mechi yako inayofuata, mechi ambayo ya moto kweli kweli na mtani wa jadi ambaye leo amepoteza. Yeye alipoteza Simba, alipoteza Yanga Day na wewe umepoteza Simba Day. Ni mchezo wa aina gani huu unaofuata?
Mchezo utakuwa ni wa kawaida kwa sababu yule alopoteza na sisi tulopoteza. Ukiwaangalia TP Mazembe hawa wako kwenye nafasi ya Afrika labda nafasi ya 10. Lakini ukiwaangalia wale ndugu zetu waliopoteza na wale Zanaco, wale sijui wako nafasi ya 200, 250. Kwa hiyo huwezi kufananisha TP Mazembe na Zanaco. Kwa hiyo ina maana sisi bado tunasema tu hawa bado watoto sana. Kwa hiyo sisi timu yetu ni kubwa, unaona tumewabeba, lakini mbeleko imepachuka, wamedondoka, hawana wanachokifanya. Hiyo ndio timu yao ya wananchi. Usajili wa kawaida tu, lakini maneno mengi, tukutane nao hapa tarehe 25 tuwaonyeshe mpira ulivyo.
Kipi labda cha kuambia mashabiki wa Young Africans Sports Club, kwa sababu katika mechi ambazo wanacheza mnakuwepo na mnazitazama mechi zao, kikosi chao umekiona, una kipi cha kuambia kuelekea msimu huu unaoanza?
Yaani kwanza cha kuambia ya kwanza wamvumilie tu kocha wao, kwa sababu walishasema ana vyeti vizuri, kwa sababu nasikia kapewa mechi mbili huko ndo kashaporonyoka. Tarehe 25 nakuja kumnyoa nywele mimi hapa, watamfukuza yule kocha. Wakimfukuza tu watanipa rekodi nzuri sana, kwa sababu Nabil nimemfukuza akiwa Almerek. Kitendo nilichomfanya kule nimemfukuza. Kwa hiyo kule kaonekana garasa, lakini kwa kuwa wao mabingwa wa kubeba migarasa wakalibeba lile wakaweka. Umeona? Kwa hiyo ina maana nikimpiga na hiyo wakimfukuza wananitengenezea mimi kiki zaidi kwamba Simba inafukuzisha makocha ambayo yupo kwao na kwao anafukuzwa kupitia Simba. Kwa hiyo hii ndio ukubwa wa Simba. Ujue Simba watu wanaishangaa Simba. Simba imemfanya hata yule kocha wa Al Ahly alitaka kufukuzwa kwa ajili ya Simba. Simba kafukuzwa yule kocha wa AS Vita Ibenge, lakini hatuwashangai hawa ndugu zetu wa Utopolo. Hawajuagi wao kutafuta wachezaji wazuri kama sisi. Kwa sababu ukiangalia hawa mechi hizi tulizokuwa tunacheza za kimataifa walikuwa wanakuambia mnawafunga kwa corona. Lakini wakaja mechi na AS Vita wakasema AS Vita hii sio AS Vita ile. Alafu tukashangazwa wameenda kubeba pale pale ile midunduka ambayo wao wanajenga timu wao wamewachukua. Ina maana hawana kitu hawa, sisi tunajipigia tu. Siku hiyo itakuwa nzuri sana ya kuwapigia.
Mzalamu, mara zote Tanzania kauli yao, mashabiki wa soka kauli yao ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini sasa hivi kwa Mkapa anatoka, wanakuja watu kutoka mataifa mengine wanapata ushindi katika uwanja wa Mkapa. Sasa hivi tunavunja utamaduni wa kwa Mkapa hatoki mtu.
Tukiangalia rekodi yetu ya Simba Day ilivyo, Simba Day mara kwa mara huaga tunapotezaga. Hii mechi inakuwa kama bonanza. Kwenye ukweli hapa hatoki mtu. Ule mpira uliopigwa dakika 8 za mwisho ule ndo unapigwaga mwanzo mwisho. Nyewe wenyewe mnaonaga. Yaani mpela mpela mwanzo mwisho, mtu akiingia hapa anakufa 3, 4 ngapi. Kwa ukubwa wa Simba sasa hivi tutegemee makubwa kimataifa, sio Simba ile ambayo tuloizoea.
Bwana kwenye ligi kuu ndo mnaenda wote mikoani. Sasa hivi wote mnaanzia mikoani. Hakuna mtu ambaye anaanzia kwa Mkapa hivi sasa. Unazungumziaje kuanza kupangwa ratiba hizi za mikoani wote? Wewe unaenda Musoma, yeye anaenda Kagera.
Sisi hatuna shida na mikoani, maana mara ya kwanza walikuwa hawa ndugu zetu wanatuambia sisi mechi za mikoani hatuziwezi. Sisi tunaanza huko, tunaanza na biashara, tukimaliza tunadondokea Dodoma, alafu tunakuja kuendelea huko. Kwa hiyo sisi mikoani wala hamna. Sisi huyu kocha wetu yeye anajua kila aina ya uwanja kuchezea. Yaani wachezaji leo wacheze vipi, programu zake ni zinatosha kabisa kufanya Simba ipate matokeo.
Mimi nikushukuru Mzalamu, nikutakia usiku mwema.
Haya, nashukuru pia.
Asante.
Haya.